The station with a difference. When you're listening today and every day, listen with your heart, not only your ear.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi msikilizaji, ni saa 4 kamili na hizi ni habari zetu kwa ufupi. Rais William Ruto alilalamika kuhusu idara ya mahakama akisema inatumiwa kuhujumu serikali na matamshi ambayo yanaendelea kukosolewa. Hivi punde zaidi ya viongozi wamemkosoa kiongozi wa upinzani Raila Odinga ambaye amesema kwamba Rais William Ruto amevuka mipaka kutokana na shutuma hizo dhidi ya idara ya mahakama. Kupitia taarifa, Raila amesema kwamba alidhania serikali ya Kenya Kwanza ingeanza mwaka 2024 kwa namna tofauti, haswa ikizingatiwa hatua nyingi na sera za serikali ya Kenya Kwanza zimesababishia Wakenya machungu mwaka jana. Naye jaji wa mahakama ya upeo Martha Koome amekashifu matamshi ya Rais William Ruto ya kupuuza maagizo ya mahakama akisema yanatishia uhuru wa idara hiyo. Koome kwenye taarifa kwa vyombo vya habari alisema kuwa vitisho dhidi ya majaji na mahakama kwa jumla ni kinyume cha sheria. Kumekuwa na shutuma kali kutoka kwa makundi mbalimbali dhidi ya hotuba ya Rais William Ruto katika sherehe za mwaka mpya, akiapa kupuuza maagizo ya mahakama ya kusitisha mipango yake ya maendeleo. Na zaidi ya watu 100 wameuawa kwenye mlipuko karibu na kaburi la jenerali wa jeshi la ulinzi la Iran Kasemi. Kumbukumbu ya mwaka wa nne wa kuuawa kwake, vyombo vya habari vya Israel vimesema kuwa watu wengine 60 walijeruhiwa kwenye milipuko hiyo wakati ilipotokea kwenye sherehe karibu na msikiti wa Saheb mjini Kerman. Mkuu wa huduma za dharura wa jimbo la Kerman amesema milipuko hiyo ilisababishwa na mabomu. Na hatimaye ni kuwa rais wa zamani wa Sierra Leone Ernest Bai Koroma ameshtakiwa kwa makosa 4 ya uhaini kuhusu jaribio la mapinduzi. Alikuwa mahakamani katika mji mkuu alipokuwa akisomewa mashtaka. Koroma alikana kuhusika na shambulizi dhidi ya kambi ya kijeshi na gereza moja mjini Freetown mwezi Novemba. Mpenzi msikilizaji, hizi ndizo habari ambazo tumekuandalia kwa sasa. Dakika 4 zimekatika baada ya saa 4. Habari zaidi utapokea mwendo wa saa 5 kwa lugha ya Kimombo. Jina langu ni Madina Eid, na wasihi nyote popote pale mulipo muzidi kujumuika nasi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Aisha Prime, and you're listening to 95.0 IQRA FM, the station with a difference. When you're listening today and every day, listen with your heart, not only your ear.